Ushauri wangu mimi kama T.R. Msigwa, wakati wa kutumia dawa, ushauri wangu usiwe na mahusiano na mtu mwingine. Hilo la kwanza. Lakini usitumie vyakula au vinywaji vyenye ulevi. Kwa hiyo miko yetu ni hiyo miwili. Lakini kuzingatia utaratibu. Kwa mfano, wewe hapo tumepata mstari mmoja. Ukipima kipimo kingine kitakwambia positive. Sasa nafuu wewe, kuna mwingine Zanzibar akipima leo negative, akipima kesho positive. Akipima kesho negative, akipima positive. Ni hivyo hivyo. Sasa leo nimemwambia kubali leo uwe negative, kesho uwe positive. Kwa sababu ya kung'ang'ania vitu ambavyo havifai. Kwa hilo ninabaki kwa mtu mwenyewe, lakini kikubwa ni kuzingatia ule ushauri ambayo mimi nakueleza. Kwa mfano hicho kipimo chako, mimi mtu akiniambia una HIV, aidha nitajua ni mwendawazimu au sielewi ana shida gani. Kwa sababu ili uwe HIV damu yako isome mstari mmoja, ili uwe positive isome mistari miwili. Sasa kampuni ziko nyingi. Kuna kampuni inakwambia uwe positive, kuna kampuni inakwambia uwe negative. Sasa ushauri wangu, kabla ya kwenda kupima kipimo chochote, kwa sababu ndio unateseka, wewe ndio umetoka Moshi kuja kuniuliza,
Ndio,
pata nafasi ya kusoma kile kipimo. Mimi nitakwambia kitu kimoja tu. Kwa mfano leo tuna tarehe 22. Leo ni 22 mwezi wa 8, si ndio?
ndio,
Haya, tuseme kesho ni tarehe 23 mwezi wa 8. Sasa ukikuta kipimo leo tarehe 22 mwezi wa 8, alafu maji yake ikawa ni tarehe 24 au 23, dada yangu usipime. Huu ni ushauri wangu mimi, lakini
ndio,
usipime.
Sasa wenyewe
Na ukipima fanya hivi, nunua box. Box sio hela nyingi, vile vipimo wanauza 3000. Vinakaa 25. Ile kingine wanauza 50,000 Kariakoo, sio hela nyingi. Ukishaona tarehe hizi zinapishana, weka damu yako, usiweke damu ya kitu chochote. Weka damu yako, itatoa majibu tofauti. Sasa wewe una hiari katika yale majibu yote kwenye boksi zima, unajihukumu mzima au unajihukumu mgonjwa? Hilo si swala langu, nimekusaidia njia moja ya kugundua ukweli wa afya yako.
ndio.
Swali la mawili ya mwisho nimalize kujibu maswali yako. Mawili nimesha kujibu, na moja nimekufanulia namna ya kugundua kipimo kizuri au sio kizuri, na wala usipate tabu. Hiyo
umekishika kichwa.
nauli ya kutoka Moshi ukiichanga utanunua kipimo pale Kariakoo. Nunua ufanye mwenyewe, kaa chumbani kwako, mtu yote asikugongei, pima.
Sawa.
Utapata majibu. Yale majibu ndio utakayoona yanakufaa au hayakufai. Swali la tatu.
Zile dawa za utumiaji na namna ya kutumia malimao.
Sasa wewe siwezi
Sasa wewe si ulishamaliza, yaani kitu ambacho.
mimi cha kufanya kwa kusaidia ni